You to Jesus. Haijakuwa rahisi kufika hapa by the way. Haijakuwa rahisi. And I know ni nguvu za Mungu zimetufikisha hapa. You can see the struggles and tumeanza. Now this is stage one actually. Na the stage one ilikuwa kuchoma hizi nguo. And what you are praying. Siko hapa sijachoma hizi nguo nikiaminia venye pastor alisema like nguvu zote zenye hizi nguo zitamrudia na atakuwa more powerful. I have not done that nikiaminia. Nimefanya hivyo nikijua like Mungu atanisaidia. And now maybe you can say the remaining part ni ya pete yenye ako nayo. So help me God. As we are doing this with Mr. Matthew, we say this is an end of an era. This is an end of an era. Na tunatoka hapa hizi nguo zikichomeka zote. Rudisha hiyo hapa ndani chomeke. This is the end of an era. Thanks for those all of you who has been supporting us. We want to say thank you. Mungu tu awasaidie. Nimesema tena, I repeat, for those who pray for us, akina Assumpta, akina Fatuma, so many people, akina Mama Shaya, those all people walitupia knowledge.
Kina Mama Shaya, Dylan huko.
We had no holy water, and you know the only thing yenye maybe unaweza komesha, yes, and only thing that kitu ama unaweza komesha this guy ni through the holy water. Tumechanganya maji na chumvi before we get the holy water, because also we know the holy water is such powerful, but hii tumetumia kushikilia na yenyewe tumeona nguvu za Mungu, nguo zinachomeka. The director can show you this is the start and the end of an era. Tushazichoma nguo, what we are remaining with ni pete yenye iko kwa his private part, ni pete yenye iko kwa his private part. We wanna say thank you to everyone na Mungu tu atusaidie. Haijakuwa rahisi kufika.
Wote.
Jaribu tena, jaribu tena, shika. Try.
Hamo.
Jaribu. Unajua mimi napenda mtu anajiaminia.
Sisi tusijiamini.
Jaribu kuchoma hizo manguo. Mimi napenda mtu anajiaminia. Usiseme hujui. Choma, zikikataa kuchoma nitachoma mimi mwenyewe. Kuwa na faith, kuwa na faith.
Hamo, I have faith. Siwezi kuja kuchoma kaa sina faith. I have faith.
Choma sasa. Ama uliweti ama hiyo ndio water ifanye kazi. Shikia hapa. Ni nini? Matthew.
Hamo.
Hebu leta hii kiberiti. Shika hii mic.
Try it yourself. Mimi anishinda.
Hey, guys, I don't know what chenye nitasema because
Hamo.
I can see the behavior ya Mr. Matthew akienda kujaribu kuchoma hizi nguo. Hizi ni nguo zenye niliwaambia they are so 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 powerful. Very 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 powerful indeed. Because unaona reaction. Na hii inakuanga part ya nguvu zake Mr. Maxwell.
Unajua hatuwezi wacha.
Na juu tulikuja hapa, sijui ama ni kama hii holy water ifanyi kazi. Let me first shika tuone maybe they are still ziko na hiyo shock shock. Yeah, they are still shocking, but by the way, what I imagine. They are still shocking. So you can see the power, you can see the power that iko kwenye hizi nguo zake. Always you can see, mnaweza ona the reaction ya Mr. Matthew akijaribu kuzichoma hizi manguo. These are certain. This is a certain. Na pastor kusema hizi nguo zisichomwe, I don't know maybe the reason is to why hazichomeki. Juu ni kwa sababu pastor alisema nguo zisichomwe ama what's happening. Ama what's happening. But for me I know lazima nichome hizi nguo. Si ati najaribu kukatana na pastor venye anasema. You can see.
Mimi niwaambia, tuliambiwa tunafaa kuzichome but far away from him. Ndio maana tumezunguka tukazileta this side.
Amenipigia simu, nilikuwa naenda kutafuta Vanessa venye tu nilikuwa nimeexplain about the Vanessa na his father of what is supposed to be done. So hizi nguo tukiziacha, you can see the reaction. Kama Mr. Matthew anafanyiwa hivyo na ni yeye akienda kuchoma nguo, unasikia aje? Like una feel aje?
Hii light kwangu ikiwasha hiyo light ya kiberiti is like natoa like light kubwa kaya ya light like inachoma kwa macho, ndio maana. Alafu inakuja na power ingine nasikia ya dizziness, kizunguzungu.
Unasikia kizunguzungu.
Kitu kaa hii.
So hapa sijui, I don't know what we do here guys. Sijui tutafanya nini hapa. Sijui tutafanya nini. Sijui kama nitapigia hiyo pasta. Don't know. Sijui kama tutapigia hiyo pasta.
Nimueleze because yeye mwenyewe alikuwa amesema Hamo usichome hizi nguo. Akasema nikichoma hizi nguo the spirit atakuwa more powerful. Atakuwa more and more more powerful. So I don't know nitafanya nini because I'm also stranded. I'm also stranded. Guys, here we need your prayers. You know, me one thing I believe in ni maombi. Ni maombi. One thing that I believe in ni maombi na kuwa na faith. Juu kama nguo zinakataa kuchomeka, what else should we do? Kama nguo zinajaribu kuchomeka, hebu zimwagilie holy water then touch the clothes. Uzimwagilie the holy water alafu uguze hiyo maji, uguze nini? Fukuza tu. Ukiwa ushamwagilia holy water hakuna kitu zinaweza fanya. So kama nguo zenyewe zinatulizwa na holy water, yeah? Kuchomeka ndo zinakataa kuchomeka. Mr. Matthew anasema akizichoma anasikia kama hiyo mwangaza, like hiyo mwangaza inamshinda kwa macho. So if you are there, mi naaminia tu maombi. Say something. Say something. Juu hizi ni manguvu zingine zenye ziko hapa zenye you can't be able to explain. And I'm not worried. Juu mbona zikatae kuchomeka by the way? Mbona hizi nguo zikatae kuchomeka? Kwani what is in these clothes? Jamaa ako na nguvu mingi sana. From the pete that I told you, now these are the clothes.
Mi najua the sacrifice that he had made kwa hizi nguo zake. Ndio maana kila saa alikuwa anashinda kaa hajavaa iko kwa kiti ya gari yake. Kaa iko kwa kiti iko hajaiacha.
So hajaiacha hizi manguo.
The time yenye nimekuwa na yeye mimi sijaiona ameacha hizi nguo.
And guys, you saw after uliona, you know, after the nini, after I was there, uliona alikuwa ashachukua hizi nguo na akajaribu kujiroll nazo. And it was difficult for me kumtoa hizo nguo nimtoe karibu na yeye niziondoe kando. So there is something that is in between here. So I don't know what we do. Kama zimekataa kuchomeka sasa, what will you do, Matthew? Because actually I'm worried. Na mashida, of which najua mashida zitaisha wakati hizi nguo zake zitachomwa.
One thing that we can't do, hatuwezi ziacha.
That's when I know is the end of problems. Heri tubakie tukijua we have a ring that we are supposed to remove from maybe from his private parts. Tujue hii tumemalizana nayo, so mi sitoki hapa kama hizi nguo zitachomeka. It's heri nilale hapa nikimlilia Mungu wangu anisaidie with knowledge, penye tu maybe akina Ali wako, akina Mulokozi wako, akina nani wako, akina Akodho wako. We need your assistance please.
Than them.
We need your assistance. Umeona Mr. Matthew amejaribu kuchoma. Mi usichoke. Mimi najua, mimi nakwambia tu kuwe na faith. Just try and burn the cloth again.
Hamna.
Acha kuogopa. Choma hizo nguo. Choma. Choma hizo nguo tena Mr. Matthew. Try and burn them. Hizi ni nguvu na zimeshindwa in the mighty name of Jesus. Zimechoma na usiogope. Inama choma nguo vizuri. Oh my God. Ishindwe shetani. Acha nazo, amka. Amka. Shika hii maji. Hey, I'm worried. Pia mi guys nimeogopa. I'm so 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 much worried.
Hii kitu siwezi try tena.
Bring the matchbox.
I can't.
Hebu tujaribu kumpigia the pastor tumuulize on what you do about this because I'm so so much worried. Nimeogopa sasa because kama hizi nguo zimekataa kuchomeka, what we will do? Tutafanya nini? Nishikie the mic. Maybe I try and burn the clothes.
Really.
Jaribu kuzichoma the clothes, nione kama itakuwa possible. Maybe ni wewe unaogopa.
Sikuogopa hamo. Nakwambia the power in these clothes.
How are you feeling? Kwanza how are you feeling? Mimi sijui kama nitasi the same same feeling.
Try it yourself.
What is it? Let me try. Maybe Mr. Matthew kuna venye anaziogopa.
Sikuziogopa. At this time siwezi kuwa naogopa something like this.
Shika.
Kulingana na power zenye iko nayo. Si nakwambia I know the sacrifices he made for this.
Let me try. Maybe the same same thing is happening. Hapa tu nikuwa na imani Mr. Matthew. He.
You see?
Sijui tufanye, sijui tuite pastor na hawa, sijui tufanye nini ama.
You know one thing here, prayers are needed. Inakuja na mwangaza ingine guys that is unexplainable. Inakushinda mpaka nguvu. So,
Sasa tufanye.
Guys, if you are there, you are watching. If you are there, you are watching. Kindly, we need your prayers guys, because hizi nguo hatutatoka hapa kama hatujaombea hizi nguo. For real, for real, for real. Hatutatoka hapa kama hatujazichoma hizi manguo. We have to make sure hizi manguo tumeziteketeza. You can see the power that is in these clothes. You can see the powers that is in these clothes. Kwani who is this Mr. Maxwell? Na kona nguvu gani hizo? If this is one person, if this is one person, what about the 100 of them wenye wako huku nje? Wanasubua watu design gani? No, I'm much worried. If this is one person, if this is one person, dear Lord, please tusaidie. Tusaidie. If you are there watching, I'm again repeat and repeat and repeat it again. Tusaidieni with prayers mostly. And maybe prayers ndizo tu zinaweza fanya tuepuke hizi maneno, because this thing is not simple. It's not simple as you think. Hebu nitafute mchungaji mwenye ako karibu.
Mimi nimefika mahali hadi nikapagawa akili. Kwa nimesahau nafanya nini.
I also shika tena, shika. Uzuri wangu sikufangi moyo.
You don't have to give up. We are doing this for the best of us and for the best of other people.
Guys, we have to burn these clothes down into ashes. I won't try again.
Hamo.
I won't try again.
Ufai kukufa roho. You remember what Ejua told you?
What about your cause?
You remember her telling you you are the chosen one? Sijui kama unakumbuka hivyo Hamo.
Yes, I know I'm the chosen one, but I know I'm not the, I'm the chosen one, lakini zimekataa kuchomeka.
Ndio maana naona you are the one who is supposed to do this.
What?
You are the chosen one, Hamo. Just believe in yourself. Just believe in yourself. This can happen. I know that.
I am the chosen one.
This can happen. Just believe in yourself. Trust in yourself.
Can you say a word? Can you say a word? Ambia Mungu tu kitu and then we try.
I think kwanza we should pray, then tuone if we can do it.
Yeah, try, pray, pray.
Father Lord, we do come before you this afternoon, King of Glory. Thank you for the care and protection you have provided. Thank you for the guidance you have given us, King of Glory. In front of us, there is clothes with powers, King of Glory, that you are trying to burn them, King of Glory. And you know everything that is in this cloth. Remember, Hamo was told, he was told that he is the chosen one, King of Glory. Give him wisdom, give him courage, give me courage too, King of Glory, so as we can burn these clothes, King of Glory. And when we do so, we shall honor and magnify your holy name. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Okay. Hamo, do it. Believe in yourself, Hamo. Remember you are the chosen one. Usikufe moyo.
I am the chosen one. So Lord, help me.
Trade for the better of the people and for the best of us. Because one thing we can't do, hatuwezi ziwacha. Hiyo ni kitu nakwambia. Na hatuwezi rudisha kwake. We need to terminate him. So hatuwezi rudisha kwake.
So before I burn these clothes, the only thing that I can say, Mungu tu nisaidie, because this is a battle that we started and we have to end it. And maybe we rebuke the powers in these clothes in the mighty name of Jesus, and everything will be fine.
God help us. We condemn the Power in these clothes. We condemn in the mighty name of Jesus. Condemn them, hoping they will burn, hoping the power won't attack anyone, between us to anyone. Thank you, God. I can see inawaka.
We are burning.
Naona zinawaka. Thank you, God. Thank you, God, for your intervention.
This is God.
Thank you.
For real, nimekuja for real, nimekuja kuamini like I am the chosen one.
Guys, zimewaka. Nakwambia hama. What we needed just strong. Tujiamini. Maybe tulikuwa tunaogopa juu tulikuwa tumeambiwa tuzichome. But at last long, guys, they can burn. Inaweza kuchomeka. And no one is hurt. We pray that it won't hurt someone. We pray that the spirit won't attack anyone else. We pray that the spirit may go, won't go back to him. Isije ikaingia kwa mtu yeyote, isije ikamrudia, iende irudi kwa kuzimu.
So we want to say thank you to Jesus. Haijakuwa rahisi kufika hapa by the way. Haijakuwa rahisi. And I know ni nguvu za Mungu zimetufikisha hapa. You can see the struggles and tumeanza. Now this is stage one actually. Na the stage one ilikuwa kuchoma hizi nguo. And what you are praying. Siko hapa sijachoma hizi nguo nikiaminia venye pastor alisema like nguvu zote zenye hizi nguo zitamrudia na atakuwa more powerful. I have not done that nikiaminia. Nimefanya hivyo nikijua like Mungu atanisaidia. And now maybe you can say the remaining part ni ya pete yenye yako nayo. So help me God. As we are doing this with Mr. Matthew, we say this is an end of an era.
You be strong.
This is an end of an era. Na tunatoka hapa hizi nguo zikichomeka zote. Rudisha hiyo hapa ndani chomeke. This is the end of an era. Thanks for those all of you who has been supporting us. We want to say thank you. Mungu tu awasaidie. Nimesema tena, I repeat, for those who pray for us, akina Assumpta, akina Fatuma, so many people, akina Mama Shaya, those all people walitupia knowledge.
Kina Mama Shaya, kina Dylan huko.
We had no holy water, and you know the only thing yenye maybe unaweza komesha, yes, and only thing that kitu ama unaweza komesha this guy ni through the holy water. Tumechanganya maji na chumvi before we get the holy water, because also we know the holy water is such powerful, but hii tumetumia kushikilia na yenyewe tumeona nguvu za Mungu, nguo zinachomeka. The director can show you this is the start and the end of an era. Tushazichoma nguo, what we are remaining with ni pete yenye iko kwa his private part, ni pete yenye iko kwa his private part. We want to say thank you to everyone, na Mungu tu atusaidie. Haijakuwa rahisi kufika hapa. You can see hizi nguo zimeshinda Mr. Matthew nguvu. You can see zimemshinda nguvu. But akanikumbusha tu kitu moja na akaniambia, Awada, Hamo, you are the chosen one. You can do it. And this in this world, together niwape tu word of motivation. Never lose hope. And usually have that faith in each and everything we do. Isipokuwa ni faith, hizi nguo hazingechomeka. Now what we are praying, hatutaki hizi manguvu zake venye tu zimeenda na hiyo moshi ziende na hazitawahi rudi. Hizo nguvu unasikia ataongezeka, we rebuke them in the mighty name of Jesus.
Amen.
So hatujaachwa na mingi. You can see the manguo zimechomeka, nguo zimechomeka ndizo zimeisha, yeah, zimeisha. So thanks for all of you, for your prayers, for everything. Thank you Mr. Matthew for being with us in this whole journey. Naweza sema hatujui nini tumeanzisha, But we hope for the best. Hatujui nini hiyo tumeanzisha, but we hope for the best. Nguo ndizo hizo zimechomeka, they are down into ashes. They are down into ashes. And maybe what we can do, hii mchanga yake tutaizima. Anataka kutupa hizi nguvu zake kwa bahari, tutazitupa. But we hope venye hizi zimechomeka, pia nguvu zake zimeisha. So I don't have much to say, guys. I don't have much to say. Thank you for your support. Nitawachia tu hapo. We now begin on the second mission ya kutoa ile pete. It's not simple as you think. Ni kibarua moja ngumu because kutafuta mtu mwenye ashailala na yeye sio rahisi. So I don't know much to say. Thanks you for everyone na thank you for the support. Until we meet next time, guys. Thank you na nawapenda sana. Thank you for the support. Subscribe, like, comment and share hapa kwa Hamo Official na pia na kwa Mr. Matthew. Do the same same thing. Support each and every person na tunawapenda sana. Thank you, guys.